Iqra FM.
Siku maalum kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka sawa taarifa zetu kwa yale maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa na wasikilizaji wetu muda mrefu kuelekea jambo hili. Tangazo lilikuwa linaenda tu, jamani, tarehe 26, tarehe 26, kuna nini, itafanyika vipi na masuala mengine kama hayo. Anyway, kinachofanyika kinajulikana, lakini kutakuwa kuna nini humu ndani katika hiyo hafla. Ule wakati sasa wa kuyaweka wazi, ndio tumeona tuitumie siku hii ya leo, na tumeshaanza kudadavua na baadhi ya masala ya msingi ambayo yanayohusu Iqra. Naamini unatusikiliza sasa hivi umepata picha kamili ya kile ambacho kiko ndani ya Iqra FM. Yaani sura yako sasa hivi imeanza kuona Iqra FM ikoje. Sasa tutoke hapa kwenye sura ya Iqra FM tuelekee kwenye jambo hili la tarehe 26 ambalo litakuwa nje ya Iqra, sio humu ndani, japokuwa litakuwa linafanyika linahusu Iqra na masala mengine kama hayo. Twende kwenye hafla ya tarehe 26 ambayo ndio shughuli itafanyika.
Ndiyo.
Shughuli itafanyika wapi? Kitu cha kwanza ambacho tunatamani kufahamu, na itaanza saa ngapi, kabla ya kujua nini na nini kitakuwemo humu ndani. Bismillah.
Haya, Rahmani Rahim. Kabla ya kuambia ndugu zetu kwamba shughuli itafanyikia wapi, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo baadhi ya watu wamekuwa na subra wanataka kujua. Kwanza tuwape pole, lakini pia tuwape hongera kwa sababu safari imekuwa ni ndefu. Toka tumeanza kwenye tiza yaliyokidhi vigezo kidogo watu ikawaje mpaka akaja hivyo ikajulikana na nani, sawa, ni time ndefu. Lakini tumetumia muda mwingi kwenye kuwatafuta mashujaa na tuzungumze, kama wewe bado haujawa miongoni mwa mashujaa, basi hakikisha unakuwa miongoni mwao, kwa sababu siku ndio zimeisha. Nafikiri mpaka kufikia tarehe 25 itakuwa kama sio 24 itakuwa ndio tunafikia ukomo kwenye mashujaa kwenye hili. Lakini huenda labda safari ya mashujaa ikaendelea. Lakini kwenye hili wale ambao tutakutana nao tarehe 26 ikatamatikia hapo. Sasa time imekuwa ni ndefu, mambo yamekuwa ni mengi na nini, kwa hiyo hongera pia kwa wao kwenye subra. Lakini huku tunakwenda sasa ndio ile wanaita kama kumi la mwisho, ndio wakati sasa wa kufunga mkanda, kwa sababu tunaenda kwenye finali kulimaliza kabisa jambo hili. Sasa yule aliyekuwa anafikiria anajiuliza shughuli itafanyikia wapi na nini, kwa sababu imekuwa muda mrefu na nini, japokuwa hapo katikati pia tulipokea maoni ya watu na tumeyafanyia kazi kwa namna mbalimbali. Sasa yote na yote kwamba Radio Iqra FM itafanya hafla hiyo tarehe 26 ya mwezi huu, itakuwa siku ya Jumapili. Kama ambavyo matangazo yamekuwa yakitoka awali. Na awali mapema tu tulianza kuzungumza kwamba hakutakuwa na kiingilio, itakuwa ni free kabisa. Watu wanatakiwa waje pale kwa wingi ili tufurahi nao kwa pamoja. Na moja ya kurejesha shukurani kwa Allah ni kufurahia neema ambayo Allah amekupa. Kwa hiyo tunaona ni jambo jema kwamba sisi kama Waislamu, kama Watanzania, tukutane kwa pamoja kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuonesha umuhimu wa neema hii ambayo Allah mtukufu ametupatia, hasa sisi wakazi wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo shughuli hii mpaka tulivyoafikiana na tulivyokubaliana na viongozi wetu pia wa juu ni kwamba shughuli hii rasmi, kutokana pia na maoni ambayo tumeyapokea, shughuli itaanza majira ya saa 2 za asubuhi. Siku hiyo ya Jumapili shughuli itaanza majira ya saa 2 za asubuhi. Tunafikiria kwamba shughuli itaenda mpaka majira ya saa 7, lakini huwa zinatokea mambo mengine mengine hapa kwenye shughuli, kwa uzoefu wetu unatuonesha. Kwa hiyo inaweza ikapelekea ikaenda mpaka majira ya saa 8, saa 9, itategemea hapo na sisi wenyewe, kwa sababu sometimes tunawaambia watu waje saa 2, kiweza kuta watu wakaja saa 4. Kwa hiyo saa nyingine inatokeaga hapa na mambo kama haya, lakini muhimu tumuombe Allah mtukufu atuwezeshe kwamba saa 2 watu wameshafika kwa ajili ya kuanza shughuli. Kwa hiyo tunataraji kwamba tumalize kwenye saa 7, watu wakienda kusali ya dhuhuri, shughuli hiyo imeisha, au ikizidi, kwa sababu shughuli pia zina mambo yake. Saa nyingine watu wanalewa na ule udambu udambu ambao unakuwa kwenye shughuli, sababu sio shughuli yetu ya kwanza kama Iqra, tumeshaandaa shughuli nyingi na tuna experience kwenye hilo. Kuna muda mwingine watu unawaambia jamani tu, watu hawataki kutoka, watu wanataka mambo, wanataka mambo. Kwa kuna mambo mengine unakuta yanaendelea, time inakuwa Inaenda. Kwa hiyo hilo ni moja. Kwa hiyo anayetusikiliza muda huu ajue kwamba shughuli yetu itaanza majira ya saa 2 za asubuhi, kwa maana ya saa 2 za asubuhi tayari mtu amekwisha fika pale. Hilo ni moja ambalo watu wengi walitaka kujua na hilo ndilo la kujua. Lakini pia jambo lingine kwamba sasa shughuli itafanyikia sehemu gani? Watu wamekuwa na mambo mengi. Kuna time tulikuwa tunapitia changamoto kwamba tunapoainisha maeneo, baadhi ya watu pia wanaleta radi kwamba oh, hili eneo lina na kuna usinye mkitoka linafanyika hivi, panafanyika hivi. Kwa hiyo ni moja pia ya changamoto ambayo tumekuwa tukipitia, na bahati mbaya bado Waislamu hatujakubaliana kusolve tatizo. Ni kweli kwamba kuna ukumbi mwingine ambao unakuta wanauza vileo na nini na nini, music itachezwa pale na nini, lakini hatuna sasa maeneo kwamba hatuna eneo ambalo hili ni eneo kwa shughuli zinazofuata sio tu za Kiislamu, zinazofuata maadili ya Kiislamu.
Za Kiislamu tu.
Na maana hata kama si Waislamu wakija pale, lakini watafuata maadili ya Kiislamu. Hatuna. Kwa hiyo imekuwa tu ni malalamiko, wameenda kufanyia sehemu gani, wameharusi, lakini bado hatujakubaliana kutengeneza sehemu ambayo tunatakiwa sasa shughuli zetu shughuli zetu tu tunazifanyia hapa.
Waislamu wa Mwanza.
Ukienda pale nafsi yako inakuwa na murua. Kwa hiyo kwa kupokea pia maoni hayo na hizo changamoto ambazo tuko nazo, basi kupitia pia viongozi wetu wa juu wamekubaliana kwamba shughuli hii rasmi sasa itafanyika katika ukumbi wa jiji, halmashauri ya jiji, kwamba shughuli hii ndipo ambapo itakwenda kufanyika tarehe 26 siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 2 za asubuhi.
Kwa kweli shughuli kubwa zinafanyika pakubwa. Sikutegemea hiyo.
Na hii ni shughuli yetu ya pili kwa ukubwa. Itakuwa ya kwanza kwa ukubwa ukiachilia ile, by the way inaweza ikawa ya pili au ya kwanza, itategemeana na matokeo.
Ni ya pili. Ya pili kama. Okay, tegemea na matokeo. Ila hii ni ya kwanza.
Hii inaweza ikawa ya kwanza.
Hii ni ya kwanza hii.
Kwa hiyo itategemea.
Kwa dua ambazo watafanya wasikilizaji, hii ni ya kwanza.
Kwa hiyo tuna experience pia na ule ukumbi, tuliwahi kufanyia shughuli yetu moja kubwa yakatokea kutokea.
Kama ambao mnayasikia sasa hivi hayo.
Shughuli yetu kiukweli haikukaa kwenye, pamoja na uwekezaji mkubwa tulioweka pale, lakini hatukufanikiwa kwenye kile kiwango ambacho tulikuwa tunataka kwa sababu ya changamoto ambazo zilijitokeza. Kwa hiyo tunaweza kuamini labda hii huenda ikawa shughuli yetu ya kwanza, na tunaomba Allah mtukufu atuwezeshe. Kwa hiyo ni ukumbi ambao tuna experience nao, tumeupima, tumeona unatufaa, na hasa kuendana na aina ya shughuli, kwamba aina ya shughuli hii kwa sababu itakuwa na watu ambao kuna watu wamealikwa, kuna wengine watakuja, yani sio shughuli kama shughuli, ni shughuli fulani classic. Kwa hiyo tunaamini kwamba utakuwa ni sehemu nzuri, mtu akija pale atulie, aangalie kinachoendelea, burudike, kuna chochote pale apate na nini na nini. Kwa hiyo tumeona ni sehemu smart standard kutokana na aina ya shughuli, lakini pia ni sehemu ambayo zile mambo mengine mengine ambayo yanasemwa hayapo.
Okay.
Kwa hiyo shughuli itafanyika hapo katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Ni jirani kabisa na hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Nadhani hapo watu wengi watakuwa wameshaifahamu kwamba ni jirani kabisa na hospitali ya Sekou Toure.
Wanapafahamu.
Kwa hiyo kama wewe ni mgeni au hospitali ya Sekou Toure, ukifika pale ndio hapo hapo, kwa sababu ndo pembeni yake tu hapo kidogo.
Ukisema tu jiji watu wanajua.
Kwa hiyo shughuli itafanyikia hapo tarehe 26 siku ya Jumapili, taarifa ikufikie.
Okay. Haya, rasmi sasa mashujaa wote na wapenzi wa Iqra FM watakutana jiji pale kwa ajili ya kusherehekea safari yenye hisia, safari yenye vizingiti vya hapa na pale, panda shuka za kutosha, anguka inuka zilizojaa na masala mengine kama hayo.
Ndio
Tarehe ya 26 mwezi huu wa 11 mwaka 2023, mashujaa wote watakutana pale, wapenzi wa Iqra watakutana pale, wanaoitakia khairi Iqra FM
tutakutana pale.
watakutana pale.
Watanzania kwa ujumla.
Watanzania kwa ujumla, Waislamu na wasio kwa Waislamu, I hope, maana Iqra inapendwa na Waislamu na wasio kwa Waislamu.
Mashallah.
Kutokana na namna ambavyo imejiweka.
Ndio.
Kuna baadhi ya redio zimejiweka ni wao wao, lakini Iqra bana inasema Uislamu ni mfumo halisi wa maisha ya mwanadamu, sio Muislamu peke yake, masuala mengine kama haya.
Kamili. Hapana, hapana.
Kwa hiyo huenda shughuli hiyo itafana kweli kweli na itakuwa ya kwanza kutokana na kile ambacho tumewaeleza wasikilizaji hapa.
Tueleze kidogo mashehe ambao watashiriki kwenye hili zoezi, maana shughuli zetu hizi zinahitaji mioyo irekebishwe, inahitaji mioyo itengenezwe. Tunahitaji mashehe wazungumze pale, watueleze baadhi ya masuala muhimu yanayohusu hata redio, yanayohusu hata kuisapoti redio.
Ndio. Lazima kwenye shughuli ya Kiislamu lazima pia mashekhe wawepo. Yaani mambo ya Allah lazima yazungumzwe.
Uhakika.
Kwa sababu iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema watu wanaokaa tu wanazungumza porojo, afu ndani yake mule hamna mazungumzo ya Allah na mtume wake, basi hao watu wamezunguka mzoga wa punda.
Bwana.
Kwa hiyo lazima kwenye shughuli lazima mashekhe wawepo.
Shekhe umeiva.
Watoe mwongozo.
Hiyo nilikuwa sina, ya mzoga wa punda nilikuwa sina.
Basi tutachukua.
Nishachukua hiyo.
Kwa hiyo ili shughuli ipate baraka lazima wawepo mashekhe, kwa maana watoe mwongozo, watoe hamasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maamuzi mashekhe walikuwa wengi, lakini maamuzi kutokana na aina ya shughuli, mashekhe waliopendekezwa wale icon wakubwa ni mashekhe takribani wa 4 ambao wamependekezwa. Wengine pia watakuwepo, watahudhuria na vitu kama hivyo, lakini wale mashekhe wakubwa kabisa pale waliopendekezwa ni mashekhe 4 ambao ndio watakaobeba shughuli hii.
Mashekhe gani hao?
Kwanza kabisa atakuwepo au tutakuwa naye moja ya mashekhe ambao walikuja kutuzindulia aliyekidhi vigezo, kwa maana alikuja kumtambulisha Iqra FM. Wakati ule watu wanajiuliza ni nani aliyekidhi vigezo, kwa alikuja kumtambulisha. Huyu alikuwa ni Sheikh Abdul Warithi bin Juma. Huyu ni shekhe wa wilaya ya Ilemela. Huyu ni miongoni mwa mashekhe ambao watakuwepo. Ukiachilia mbali yeye ni shekhe wa wilaya ya Ilemela, lakini pia ni miongoni mwa mashekhe ambao ni wafasaha kuzungumza, wanaeleweka, wanakubalika, lakini pia kile watakachokizungumza tunaamini kitafikia umma na watakifanyia kazi. Kwa hiyo mmoja ya mashekhe ambao wamependekezwa na wamekubalika kuwepo katika shughuli hii ni shekhe wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdul Warith. Huu ni namba moja, atakuwepo na ataibeba wilaya nzima ya Ilemela Kuelekea pale jiji.
kuelekea pale jiji.
Kwa hiyo wale wapenzi wa Sheikh Abdul Warith, Sheikh wa wilaya ya Ilemela, tunawaambia atakuwepo katika shughuli hiyo tarehe 26 ya mwezi huu wa 11. Lakini pia shekhe mwingine ambaye amependekezwa kuwepo na atakuwepo biidhni Rahman ni Sheikh Othman Ndaki. Sheikh Othman Ndaki huyu ni shekhe wa wilaya ya Nyamagana.
Ndio mwenye shughuli.
Ndio mwenye shughuli. Lakini pia kwa wageni wa Mwanza wanaweza wakawa wana ile kwamba huyu ni shekhe gani, lakini kwa wenyeji wa Mwanza watakuwa wanamjua vizuri Sheikh Othman Ndaki. Ufasaha wa kuzungumza, pointi za kimsingi, na mashallah siku hizi anakuwa anatumia muda mchache, lakini anaweza kuongea kitu kakaishi nacho mwaka mzima.
Kikawashughulisha.
Lakini kwa aina ya shughuli Sheikh ameonekana kwamba huyu ni mmoja wa mashekhe ambao lazima wawepo kwa idhini ya Rahman. Kwa hiyo Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, wilaya mwenyeji, atakuwepo Sheikh Othmani Ndaki. Kwa wale ambao wamemisi kwenye shughuli, sasa hivi amekuwa akionekana sana kwenye shughuli za maulidi. Sasa shughuli kama hizi pia waliomisi basi waje wamuone na waje wasikilize.
Watamkuta pale
Lakini pia Sheikh Othmani Ndaki ni moja ya watu ambao wanahusika zaidi kwenye Radio Iqra FM. Kwa hiyo anaijua zaidi toka kuanza kwake.
Anaijua nje ndani.
Yani anaijua zaidi toka kuanza kwake, changamoto zake, yani humdanganyi kitu kuhusu Radio Iqra FM. Kwa hiyo atakuwepo.
Ndio.
Lakini shekhe mwingine ambaye atakuwepo, shekhe wa tatu, ni moja ya shekhe ambaye aliombwa sana awepo. Yani wakati ule tunapokea maoni ameomba sana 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 awepo. Huyu si mwingine ni Sheikh Amani Musa Mauba.
Chaguo la wasikilizaji.
Watu wengi sana walipendekeza awepo. Jitihada zimefanyika kuwepo na shekhe mwenzake, lakini jitihada hazikufanikiwa. Moja ya mashekhe pia ambao walitakiwa wawepo pia aliombwa sana ni Sheikh Hamza Mansur, lakini kutokana na mambo kidogo hatukufanikiwa. Kwa hiyo Sheikh Amani Mauba Moja ya mashekhe ambao wasikilizaji wengi walitoa maoni yao kwamba awepo, basi atakuwepo Sheikh Amani Musa Mauba.
Mm. Mm.
Wasiomjua wako mitandaoni, wengine wanamjua tu huko.
Mm. Shekhe maarufu sana mitandaoni huko.
Na
Mm.
namna ya uzungumzaji wake, approach yake kwenye mawaidha, kuwagusa watu kwenye mifano ambayo yuko hai na nini.
Mm. Mm. Mm.
Ni moja pia, hata mimi ni moja ya wafuatiliaji wake au wapenzi wake, ukiachilia mbali ule uhusiano wa kujuana kama shekhe na nini, lakini ni moja ya wafuasi wake wazuri sana shekhe akiwa anazungumza.
Mm. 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 Mm.
Nadhani pia na hekima zinamuongoza, umri, experience ya maisha.
Mm. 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 Mm.
Sasa ni shekhe ambaye anakutana na watu wengi, kwa hiyo anajua vitu vingi, kwa hiyo akikupiga pale mfano lazima utulie.
Mm.
Kwa hiyo Sheikh Amani Mauba ni moja ya mashekhe ambaye atakuwepo.
Mm. Pia atakuwepo. Okay.
Lakini tukimalizia kwenye wale mashekhe wakubwa ambao watabeba shughuli hii, atakuwepo Mujaddid al-Asri.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu kama mashekhe wa wilaya wapo, basi lazima pia mwenye mkoa awepo.
Awepo.
Kwa hiyo shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke atakuwepo.
Mm. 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 Mm.
Tukiachilia mbali ya nafasi yake kwamba shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini pia ni moja ya mashekhe ambao walipendekezwa awepo na wasikilizaji wetu.
Mm. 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 Mm.
Baadhi yao walipendekeza pia awepo. Kwa hiyo anakuja kwa, amechukuliwa pia kwa aina mbili.
Mm.
Moja kutokana na nafasi yake, kwa sababu jambo ni la kimkoa na ni jambo kubwa, kwa hiyo lazima awepo.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia alipendekezwa pia awepo.
Mm.
Kwa hiyo Sheikh Hassani Musa Kabeke ni moja pia ya mashekhe ambao atakuwepo kama shekhe wa mkoa wa Mwanza.
Mm. Mm.
Lakini pia ni shekhe ambaye toka hizi harakati za Radio Iqra FM pia anazijua.
Mm. Mm.
Anajua sana kuhusiana na Iqra FM. Hamna kitu ambacho utamdanganya. Kwa hiyo ni mashekhe ambao watakuwepo siku hiyo, pamoja pia na wengine wengi ambao watakuwepo.
Haya. Mm. Kuna jambo muhimu tumeliacha kabla ya kupisha ya kitengo kingine kiingia hapa kwa ajili ya kutambulisha baadhi ya masuala muhimu. Kuna jambo la mgeni rasmi. Mgeni rasmi limekaaje?
Okay.
Nani ambaye ataongoza mashujaa, ataongoza mashehe, ataongoza wageni, ataongoza wanamwanza katika hii hafla? Yaani hii shughuli imekaa kishefa kidogo, tuiweke wazi jamani. Imekaa kishefa. Yaani ni shughuli kubwa, yani imekaa kishujaa shujaa.
Ya kishujaa.
Yaani sio hii, sio ya matopeni hii, sio ya mchangani shughuli. Mgeni rasmi ni nani bwana?
Haya, ishu ya mgeni rasmi tulivyokubaliana kwamba mpaka kufikia hivi sasa kumekuwa na changamoto kwa sababu Waislamu tunajuana.
Mm. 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 Mm.
Na maana sasa ukimtaja bwana mgeni rasmi atakuwepo Hamisi, kuna watu wengine wanasema atakuwepo Hamisi.
Mm. Mm.
Hamisi.
Anaweza asije kwenye jambo la dini, anaweza asije.
Bana atakuwepo. Sisi Waislamu
Sisi Waislamu. Mm.
kuna time huwa Uislamu hautuongozi, tunaongozwa na interest zetu.
Kabisa. Ah, okay.
Yaani sio tena dini pale kwamba ni mtu mapenzi yake.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza kumuita mkuu wa mkoa.
Anavyojisikia. Mm. Mm.
Akasema, wamemleta mkuu wa mkoa.
Mm.
Amos Makalla, hapana.
Mm. Mm.
Mimi siji.
Mm.
Sasa basi aje Sheikh Othman Maalim.
Mm.
Sema Othman Maalim, yule anayesemea maulidi, mimi siji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna hizo.
Mm.
Sasa hekima itatuongoza. Kuna mambo mawili.
Mm. Mm.
Tukikaribia mwishoni tumseme au ibaki hivyo hivyo, watakaohudhuria pale waje wamuone na mashujaa waje wapige naye picha wakati wanapewa certificate zao.
Mm. Mm. Ndo wamkute, watamkuta huko huko. Yaani wamkute kama pepo na moto. Yakini ni kwamba mgeni rasmi yupo, lakini kumkuta au usipomkuta hiyo mpaka ufike kwenye shughuli.
Yaani yupo, kuwepo lazima awepo. Yaani kujua ni nani.
Mm.
Sasa either way
Si ndo kama pepo na moto, lazima ufe kwanza ndio uvikute au usivikute. Sasa kuvikuta au usivikuta ni mpaka ufe kwanza ndio utavikuta ama usivikute. Kwa hiyo ndivyo mgeni rasmi unachoniambia hapa ni kwamba lazima uende pale ndo utamjue au siku chache.
Ndio. Sasa ndio hekima itatuongoza kwamba tumseme kabla ya mfano, kabla bado ya siku tatu, na maana kuanzia labda Ijumaa tumseme, au twende kule kule ukumbini, tutajuana kule kule.
Mm. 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 Na okay.
Tukifika kule kule tutaambia mgeni rasmi ni huyu, tumemuona na nini na shughuli zote za
Mm. Mm. Mimi naomba yakini itumike. Kwa jambo jinsi lilivyo, naomba yakini itumike.
itumike.
Kwamba mgeni rasmi nitamkuta mimi kwenye shughuli.
Tumfanye brandi.
Tumfanye brand, mtu aje amuone mgeni rasmi.
Tumfanye icon wa shughuli.
Wallahi. Mm.
Basi tukubaliana kama itakuwa hivyo iwe hivyo.
Hai, iko
Kwa hiyo mgeni rasmi yupo, lakini mpaka hivi sasa hatujawa wazi kumsema.
Haya, sasa ni shughuli tena chukuchuku. Yeah, hamna mayonnaise kidogo, hamna masalad, hamna manini. Hasani hamna, yani shughuli na chukuchuku, hamna burudani burudani. Mimi ni swala la msingi sana.
Sisi ni watu wa torika.
Aha, anayo alama muhimu.
Masufi, lazima vitu vyetu pia viwepo, kwa sababu tunatoa huduma, japo dhana yetu ni kutoa huduma kwa Waislamu wote.
Hiyo ndo dhana.
Lakini bado ile asili yetu pia inabaki kama asili. Kwa hiyo issue ya waimbaji wa kasida lazima iwepo, kasida lazima ziimbwe kidogo pale, na wasomaji wa Qur'ani lazima pia pale wawepo na vitu kama hivyo. Sasa issue ya wasomaji wa Qur'ani tutaijua pia pale pale.
Okay.
Watakuwepo, tutaijua pia pale pale. Lakini nadhani wakati huu sasa labda tumwache kwa sababu ni issue ya kiburudani. Watu wetu wa Kasida Express watakuja watambulishe watu wa burudani ambao watakuwepo, Lakini burudani lazima iwepo.
Okay, ambao watakuwepo. Cha mwisho cha kumalizia kabla tujaondoka.
Kabla tujaondoka bwana, ni waombe. Kuna sisi unajua tumegawanyika gawanyika kwenye wasikilizaji wetu. Tuna wasikilizaji wetu wale kindakindaki ambao wao na sisi, yani wao na sisi, yani panda shuka, yani tupo nao, yani mashujaa yani.
Wafia Ikra. Yaani mbona tusipokuwa hewani watu wanatumaga SMS wanapiga na simu. Japokuwa zipokelewi simu zao sababu tunakuwa tuko kwenye majukumu mengine, lakini huwa wanapiga kuuliza mbona sisikii redio?
Ndio. Sasa wale kindakindaki tunaamini watakuja.
Ni hakika.
Na tunaombea Allah mtukufu awezeshe wasiwe na maradhi, wasiwe na dharura, waje.
Tuombe pia dua ya kuzuia mvua siku hiyo.
Allah atie baraka.
Wepesi. Shughuli ikimalizika tuna mvua inyeshe.
Baraka iendelee. Kwa hiyo watu wetu wale ambao tumetoka nao mbali kwenye shughuli, kuna watu ambao hatujai kuandaa shughuli
Alafu wasije.
Na kumbukumbu zangu zinanionyesha huenda hii ikawa kama sio shughuli ya pili, itakuwa kati ya shughuli ya pili ambayo ni shughuli ambazo hazina kiingilio toka tumeanzisha. Sasa watu wetu wale ninaowakusudia wamekuwa wakihudhuria zaidi hata kwenye shughuli ambazo zinakuwa na kiingilio.
Wenyewe huwa hawajali.
Yani
Iqra wana jambo. Ni bure, naenda.
ukiangalia kwenye idadi ya shughuli zetu, idadi za shughuli za kiingilio ni nyingi free.
kuliko za free.
Yani kwenye shughuli zetu kumbukumbu zangu kama sijakosea, hii itakuwa shughuli ya pili.
Ya kwanza ni ipi?
Kuna shughuli iliandaliwaga ya ilikuwa ni ya inahusu wanawake.
Okay.
Sikumbuki title yake, lakini nadhani ilifanyikia Thakafa. Ile ambayo baadaye Kitu kama hiko, afu baadaye ndio ikazaa ile shughuli ya pili.
Mwanamke katika Uislamu. Darasa la ndoa. Lakini darasa la ndoa ya Mzee Yusuf, darasa la ndoa.
Ilikuwa darasa la ndoa, ile alikuja mzee Yusuf. Ilikuwa darasa la ndoa. Nafikiria ndio ile ilizaa ile. Na ndio shughuli ya kwanza tukaweka kiingilio. Vuta nikuvute, tukaweka kiingilio cheap. Na tokea hapo nadhani hatujafanya shughuli free charge. Kwa hiyo hii ni shughuli ya kipekee.
Okay.
Sasa pia kuna dhana. Zimekuwepo dhana kwamba kwa sababu shughuli pia kadri unapofanya kiingilio kidogo, kuna tabaka la watu hawaje. Wanakuwa na ile hofu kwamba hapa hamna jambo. Lakini kuna watu ambao kadri pia baadhi ya shughuli, mfano kuna shughuli tuliandaa Aspen, ilikuwa darasa la ndoa msimu wa pili kama sio wa tatu. Ilikuwa na kiingilio kikubwa.
Msimu wa tatu.
Ilikuwa na kiingilio kikubwa sana. Kutokana pia na uwekezaji wa
Uliokuwa umewekwa watu kutoka sehemu mbalimbali.
mbalimbali, ndege zikalipwa na nini.
Muhimu.
Kwa hiyo ile gharama yake, cost yake ilikuwa kubwa sana ya kiingilio. Nadhani hakuna shughuli ambayo ilifikia tena pale. Kuna tabaka la watu ndio walikuja ambao yani classic ya. Kwa hiyo wale wenzetu na sisi wakabakia kulalamika kwamba gharama imekuwa kubwa, lakini kuna watu wakasema ya hii sasa shughuli. Sasa acha na mimi nikuje. Sasa nilicholenga ni kwamba kuna dhana kwamba shughuli ikiwa free haina jambo. Yani mnaipiga tu ili iishe. Sasa niwaambie kwamba si kweli, yani sio kwamba hii shughuli kwa sababu haina kiingilio kwamba sio shughuli, kwamba haitakaa kwenye zile level ambazo watu wamezoea, kwamba mtu atafurahi atafanyaje. Hapana. Ni shughuli pamoja itakuwa bure, lakini itakuwa ni shughuli, moto ni ule ule wa Iqra FM. Kwa hiyo isipitike dhana, yani mtu hii bure Hii haina jambo. Hapana, jambo lipo na shughuli ni shughuli kweli kweli. Ndio maana tumechukua sehemu ambayo ni sehemu classic, kwa sababu shughuli tunataka iwe classic. Kwa sababu sisi kwamba sasa ni shughuli ya bure basi ipelekwe popote.
Okay.
Ndio maana patikana sehemu ambayo ina hadhi, sio kuidhoofisha kwa sababu hakuna kiingilio.
Ni ya bure. Wanaikra ni watu special sana. Alafu ni watu wa hadhi ya kubwa, kwa hiyo inabidi shughuli pia pelekwe sehemu ambayo hadhi yake ni kubwa.
Kwa hiyo na sisi kwenye dhana yetu ya kuelekea kidijitali, nafikiria ni bado dhana yetu ni kutengeneza vitu vizuri, vitu classic, kwamba sio kwa sababu ni Waislamu basi vitu vyo hoi hahe na nini, kwa sababu una hizi mvua tena huko uwanjani na nini hapaeleweki.
Uhakika. Unyonge. Au uongo.
Hapana.
Mara muahirishe shughuli kwa sababu ya mvua.
Kwa hiyo dhana kwamba hakuna kiingilio haitakuwa shughuli nzuri tuifute.
Okay.
Tabaka lote tuje, wale ndugu zetu ambao mashallah Allah amewezesha, wale tunawataka zaidi waje, lakini pia wale ndugu zetu wa kati waje, na wale pia ambao wa kawaida wakina sisi pia waje. Wote tuje tuhudhurie kwa wingi pale, tuje tumshukuru Allah kwenye hili, pamoja pia na mambo kadha wa kadha ambayo yatakuwepo.
Haya, anaitwa Hassan Yusuf.
Sema tusije kinyonge, kwa sababu mambo lolote linaweza likatokea.
Okay. Okay.
Kuna mashujaa wa pale pale wanaweza wakatakiwa pale pale.
Okay, okay.
Unajua kuna watu wengine tunachelewaga yani kuprove vitu, kufanya maamuzi.
Kufanya jambo. Kiufupi, hiyo ni siku ya kwenda kuibadilisha Iqra FM, kuiweka kidigitali.
Ndio safari itaanzia hapo.
Safari itaanzia hapo. Kwa hiyo anayekuja ajue ninaenda kuibadilisha Iqra iingie kidijitali hiyo siku.
Iqra. Kwa hiyo tusije kinyonge, yani tuwe na tija, yani tumekuja tumefanya jambo kwa tija na nini.
Okay.
Hata kwenye story yako nasema okay, tuendaga pale tukafanya na hivi na hivi na hivi. Si unaona leo hivi. Kwa hiyo tusiwe kinyonge kiasi hiko, at least kutokana na hali yako. Lakini pia nimalizie mashujaa. Kuna baadhi ya ndugu zetu wametunga mkono kwenye issue ya mashujaa, kwa maana wametoa viasi vyao.
Ndio.
Sasa ni muhimu sana wawepo.
Aha.
Kuna watu wengine bana tumejaliwa.
Alhamdulillah.
Yani wanatuma lakini katuma kwa ajili ya Allah. Mambo mengine haya mtajuaje?
Hayataki.
Mashujaa wetu wale wa Diamond, mashujaa wetu wa Gold.
Wa gold.
Kwa hiyo tutie msisitizo sana.
Silver pia na copper inabidi wawepo.
Shughuli hii wao wanahusika kwa 30% wanahusika. Yaani shughuli ni kama yao kwa 30%. Kwa hiyo wasituangushe kutokuja.
Na okay.
Isije kawa tena pale mashujaa,
Haonekani.
kila ukitaja jina, kila ukitaja jina.
Hayupo. Hayupo.
Sasa zawadi zao tena akosekane mtu wa kubeba, mwisho wa siku tena kija hapa kijitangazo, jamani wale mashujaa waje wachukue tena hapa. Kwa hiyo haitakuwa na muonekano mzuri. Hata kama utakuwa umebanana, basi unaweza ukamtuma mtu mwingine kwa sababu ya kuja kukuchukulia hiyo zawadi yako.
Na okay.
Yaani hatutafurahi kurudi na vile ambavyo tumewaandalia mashujaa.
Sawa. Kuna mtu kauliza swali hapa, tujibu kwa ufupi, time yetu imekata.
Okay.
Kuna mashekhe wanasikika hapa, kina Mpemba OG, kina Sheikh Anafi mwenyewe, Sheikh Ayubu pia, Sheikh Nuhu Uthmani Musa.
Sheikh Ayubu, Lejendi.
Wanauliziwa hapa ambao wanasikia kwenye vipindi hawatakuwepo kwenye shughuli.
Hapana, wale ni sehemu ya radio. Yaani wale ni miongoni mwa ni wenye shughuli. Sasa ni sawa uulize kwamba hawa ni shughuli.
Sio wageni rasmi, yani hao ni shughuli. Yani inabidi shughuli ikamilike na yani wenyewe ndo wanaitengeneza.
Yaani kama mimi mtu aulize Hassan atakuwepo?
Uongo.
Kwa hiyo tuwatoe hofu kwamba wale lazima wawepo. Kuna watu wanawasikia sana hawawajui, kwa sababu bahati mbaya mfano wengine pia ni wazito kuingia kwenye channel yetu, kwa hiyo wengine hawawajui na nini.
Hawajui.
Kwa hiyo short and clear kwamba watakuwepo na wataonekana.
Okay.
Yaani kila ambao unamsikiliza hapa Iqra atakuwepo.
Okay.
Ikiwezekana pia hata wale wenye matangazo watakuwepo ambao mwajui.
Okay. Uhakika sana. Kwa hiyo tumemaliza.
Tumemaliza.
Muda mchache ujao hapa atasikika Tatu Jabu na kikosi chake cha Kasuda Express kuelekea tarehe 26. Ni kina nani ambao watakuwa sehemu ya kuweka uhalisia wa Radio Iqra FM na mambo yake namna ambavyo inayafanya. Nazungumzia wale ambao watahusika katika kuipamba shughuli kwa namna moja ama nyingine. Tatu Jabu hiyo kazi ataifanya hapa kukamilisha hilo, lakini sasa iko wazi tarehe 26.
Na tutoe angalizo kaka kwamba burudani zitaanza kwenye shughuli.
Aya.
Kwa hiyo wapenzi wa burudani usije ukasema
Mbona mimi sijamuona fulani anafanya kitu fulani?
mbona fulani hajakuwepo?
Usifanye hivyo.
Au je jamani mbona shughuli Burudani zitaanza. Lazima kwanza watu waamshe.
Yaani tunapo wachangamshi kidogo. Ukimtaja shujaa, sio shujaa ameamka amechoka, shujaa nipo naijia zawadi yangu, lazima mchangamshe kidogo. Kwa hiyo swala unamaanisha watu wazingatie muda.
Muda. Yaani tuzingatie muda na tunajitahidi kwa sababu shughuli pia wamealikwa watu mahususi, kwa hiyo muda pia utazingatiwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tujitahidi.
Haya, uwepo wa mashehe mbalimbali maarufu na wakubwa, kwa lazima vitu viende kwa wakati na masuala mengine kama hayo.
Nimshukuru Allah tumemaliza salama.
Iqra FM.